Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Sifa njema za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, muumba wa mbingu na ardhi, kwa neema ya afya na uhai, na bado tuko katika toa ya kumwabudu Mola wetu peke yake na kumtomshirikisha kwa lolote. Kuna mada ambayo tulikuwa tukiendelea nayo kipindi cha nyuma katika maneno mazito ya hikma ya salafu na saleh, wakisema nahnu naishu, katika kututanabahisha katika ghafla na kutuzindua katika kujisahau, kisha tukashika neno moja la kwanza peke yake, tukawa tumebakisha maneno matatu. Maneno manne. La kwanza amesema nahnu naishu fi asri tafaha haithu anna hafla zafafi ahamu min alhubbi wa marasimu dafni ahamu min almayit wallibasu ahamu min aljasadi walmabadu ahamu min Allahi. Tungalijiona ni waerevu katika zama hizi, tungalijiona ni wafahamu wa mambo mingi, lakini tuko katika upotevu na tuko katika makosa, licha kuwa sisi twajiona tumeongoka. Haithu, kwa ushahidi kuonesha kwamba umma huu wa akhiru zaman wajiona wana elimu nyingi sana, teknolojia, mambo ya science, mambo ya kisasa, wajiona wana ufahamu mkubwa. Lakini moja katika ushahidi kuonesha kwamba bado tuko nyuma, kando na mambo ya kiakhira, hata kidunia, haithu anna hafla zafafi ahamu min alhubbi, ni umma huu ambao majivuno ya harusi na sherehe kwao ni muhimu zaidi kuliko stara na ile ndoa yenyewe. Kama kweli hawa wangekuwa waerevu, basi wangezinduka na hili, akawa mtu hamu yake kubwa ni stara ya mwanawe wa kike au wa kiume, awe atapata mwandani wake alikuwa bora na mtu mwenye uzalendo na utu na mwenye dini yake, wangelizingatia mno hilo kuliko wao kuzingatia magharama na mahasara na kujionyesha kwa ajili ya harusi. Hicho kipengele cha kwanza tulikizungumza kwa kirefu sana, ikachukua mada mzima ya khutba ya Ijumaa wakati ule. Sasa leo tuko katika kipengele cha pili. Kipengele cha pili asema wa marasimu dafni ahamu min almayit. Umma huu wa akhiru zaman, wenzao waliotangulia wanawaona ni wajinga wale, kwamba hawa ni binadamu aina gani? Yani mtu ankosa Mungu wa kumwabudu aenda kutengeneza sanamu. Basi wale wamepotea sana katika ujahilia. Lakini na sisi ya zama zetu hizi tuyafanyayo yameshinda yale ya kijahilia. Kwa ushahidi wa kwanza tumetangulia. Wa pili, wa marasimu dafni ahamu min almayit. Tumefika katika zama ambazo michoro ya makaburi Na kujengea makaburi na kupamba makaburi. Hilo jambo limekuwa na kipaumbele sana na ni muhimu katika umma kuliko yule maiti aliyekuwa aliyezikwa pale ndani ya kaburi. Je, huu ni uwerevu ama ni ujinga? Na hapa nataka nifahamike vizuri sana. Wanadamu katika zama hizi, maiti ametangulia mbele za haki. Katika mafundisho matukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna kitakachomfaa yule maiti kikubwa zaidi ya dua. Lakini si kulipamba kaburi sana. Kaburi lawekwa alama, likajengewa kiasi ili sipotee, likapambanuka katika ile ardhi, hili ni kaburi la fulani na fulani na fulani. Ama makaburi ya manabii na salafu na saleh na mawali na watu ambao kwamba wamekuwa na mchango mkubwa katika umma huu, yale mengine. Lakini cha msingi zaidi na cha muhimu katika umma huu, katika makaburi haya, ni dua kwa maiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Maneno mafupi mazito Mwenyezi Mungu ameyapenda sana, akayanukuu katika Qur'an, yalisomwa na yaendelea kusomwa na yatasomwa mpaka kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapongeza watu waliokuja baadaye, kuwakumbuka waliotangulia mbele za haki kwa kuombea dua, Rabbana Rabbana ighfir lana, e Mola tusamehe madhambi yetu, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, pamoja na ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Kwa dua ile wakarehemewa waliotangulia mbele za haki na ikawafaa. Maiti makaburini, chakula chao ni dua na visomo. Alimamu Al-Haddad ameeleza katika kitabu chake akinukuu hadithi ya Mtume sallam sahihi na hadithi ya asili yake katika Sunan, amesema katika baraza watu wamekaa wapiga stori kahawa, basi mmoja akamkumbuka akasema, ah, jamani, hapa tulikuwa tukikaa na fulani, tulikuwa tukikaa naye hapa tukizungumza, akitukirimu, Mungu atamrahamu kwa aliko. Basi kwa neno lake moja hilo tu peke yake kusema Mungu atamrahamu huko aliko, kumbe yule maiti kule kaburini baada ya kuzikwa alikuwa yuko katika adhabu kali sana na minyororo, amefungwa mikono yake na miguu yake na vimondo vya moto na malaika wakali ghiladhun shidadun ndani ya kaburi. Kwa neno lile peke yake, kwa Kiswahili au kwa lugha yake, Mungu atamrahamu. Neno lile likaenda mpaka katika kaburi, likaenda likakata minyororo aliyokuwa amefungwa yule maiti katika mikono yake na miguu yake, na malaika wa adhabu wote wakakaa kando, na ule moto pale ndani ya kaburi ukazima, na kaburi likabadilika likawa ni raudhatun min riyadhil janna, ikawa pale mahali sasa ni bustani katika mabustani ya pepo, kwa neno moja tu alilolisema, kuonesha umuhimu. Neno tu, neno tu amelitamka, la yulqi laha balan, hata hakulizingatia, lakini amemkumbuka tu kihisia kwamba fulani ilikuwa kitu kirimu, Mungu atamrahamu, ametangulia mbele za haki. Neno tu, lakini likawa zito neno lile, likamkomboa maiti kule aliko. Qala ta'ala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Mwanadamu hatamki neno lolote hapa ulimwenguni isipokuwa kumeshaandaliwa malaika wawili, upande wa kulia Raqib, mwenye kusajili kila neno utakalolisema zuri, thawabu, na kuna malaika Atid upande wa kushoto yuwasajili maneno yote unayozungumza ya madhambi. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, Mwenyezi Mungu hana haja na nyinyi kabisa, wala hawajali wanadamu. Laula duaukum, lao si hizo dua, hizo ndo zenye kuwanusuru na ndo zasababisha kurehemewa maiti zenu, na zenye kuwanasua katika matatizo na zenye kuwafariji. Hizo dua kwa Mwenyezi Mungu zina thamani kubwa sana. Leo tuko katika zama ambazo Muislamu hata hajui kaburi la babake liko wapi, au hajui hata kaburi la mamake, bali hamkumbuki kwa dua kabisa. Na kule marehemu almayit chakula chake ni dua. Kwa wale wema wazuri, ambaye alikuwa mwema kwa mzazi wake, takuta umelala mara umeota ndoto, wamota babako au mamako wakujilia usingizini, yakwambia nasikia njaa, ataka chakula. Basi ni dua. Kule aliko bado yahitaji dua zaidi. Na kwa kadri utakavyomwombea maghfira na utakavyomwombea dua mzazi wako au yoyote aliyetangulia mbele za haki, basi yazihitajia zaidi ya vile utakavyomwombea, kwa sababu ulimwengu wa akhira ni ulimwengu mzito wa kutisha na ni mkubwa sana. Kadri utakavyofanya matendo mema, lakini utakapofunuliwa pazia kuonyeshwa, utaona sikufanya kitu, bali utajuta kwamba mimi nilikuwa nina uwezo wa kufanya zaidi, sikufanya. Nafanya madogo nalipwa makubwa, je, ningefanya zaidi ningelipwa zaidi na zaidi na zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Mwanadamu akifa matendo yake yote yamekatika hapa duniani isipokuwa mambo matatu peke yake. La kwanza, sadaqatun jariya, sadaka ya kuendelea. Msikiti amejenga, madrasa, kisima na mengineo yale ya kudumu ya kuendelea, itakuwa ni thawabu zamfikia maiti kule kwenye kaburi. La pili, au ilmin yuntafau bi, au elimu ambayo watu wanufaika kwa elimu ile. Na moja katika mambo ya masikitiko sana katika jamii yetu, tuko nyuma sana katika mambo ya kielimu, si kidini, si dunia, na haswa elimu yetu ya dini ndio imepuuzwa sana. Hii ni hatari, lakini hiyo elimu nayo itakwenda kumfaa yule maiti kule kaburi. Ilmu ya hapa duniani aliyoiacha ikaendelea, akasomesha, ni dini au ni elimu ya kidunia, lakini kwenye maslahi ya umma wa Kiislamu, mujtama wakawa faidika na elimu ile, thawabu zitamfikia maiti kule. Kisha Mtume akamalizia akasema, au waladin salihin yad'u lahu, au akabahatika yule maiti ameata nyuma mtoto mwema amkumbuka babake, mamake, mjombake, familia zake kwa kuombea dua. Basi hayo ndo katika faida ambayo ile maiti kule atahisi kweli nimeacha mimi mwenye kunikumbuka. Na wewe ukimkumbuka yeyote yule, hata kama si mzazi wako, kwa dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatoa baada ya kufa kwako atakayekuja kukumbuka pia kuombea dua, na zile dua utazihitaji na zitakusaidia kule kaburini.
Watukufu wa Islam, katika mambo ambayo kwamba tumeondwa nayo sisi haswa katika zama zetu hizi, kuwataja kwa vibaya waliotangulia mbele za haki na kutaja aibu zao. Tena kawaida tu, yani wanadamu wanasengenyana wao kwa wao wakiwa hai na kuvuka mipaka, mpaka sasa wanamsengenya mpaka maiti aliyotangulia mbele za haki pia naye bado huku yeye kwa zake kaburini kule, anayopambana nao ni mazito, lakini huku nyuma bado umma na watu ukaa wakimtaja yule maiti aibu zake. Makosa, haifai. Qala Rasulullah sallam, Mtume amesema udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihim, tajeni mema peke yake ya maiti zenu, mazuri yao, na mkomeke kabisa, usisubutu kutaja aibu za maiti. Makosa. Qala Hasan al-Basri, amesema Hasan al-Basri, marartu ala qaumin yadhkuruna uyuba an-nasi fama matu illa fadhaha Allahu uyubahum lin-nasi, wa marartu ala qaumin sakatu an uyubi an-nasi fasakata an-nasu an uyubihim. Hasan al-Basri amesema nilipita sehemu nikasikia watu wamekaa kwenye kikao hutaja aibu za maiti, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa na tabia hii na hivi, madhambi yake na aibu zake. Basi asema wallahi hawakufa wale watu, hawakufa isipokuwa na wao aibu zao zilianikwa na zikatangazwa mpaka mitandaoni kila mahali. Akasema tena, na nikapita sehemu nimeona watu wamekaa wakasikia maneno ya aibu za maiti, wakanyamaza kimya, hawakutia la hawakutoa la, hata kama wajua mingi. Basi na wao hawakufa isipokuwa Mwenyezi Mungu aliwastiri aibu zao, hakuna aliyemtaja kabisa. Kwa hivyo ni makosa sana kusubutu ulimi wako kutaja aibu, na haswa kama ni maiti. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, je, yaweza kuridhia mmoja wenu kula nyama ya nduguye maiti? Hilo jambo mulichukie, si jambo zuri. Haya, maiti amekufa, shatangulia mbele za haki, lakini binadamu watofautiana. Kuna wengine walikuwa ni wanazuoni, kuna wengine walikuwa na mchango mkubwa sana katika dini na katika umma, hata kama walikuwa wana mapungufu yao. Binadamu kila alkamalu lillah, hakuna soko na mapungufu. Mtu mwanachuoni, shekhe, au mtu ambaye kwamba atumikia umma, kisha kumtaja kwa mabaya, basi ni hatari zaidi. Wewe kumtaja maiti wa kawaida tu, mtu wa kawaida, ni hatari, itakurudia. Wakamata dinu tudani, vile utakavyokopa ndivyo utakavyolipa. Basi ukisubutu wewe kutaja maovu yale tangulia mbele za haki, kumbe yule awe alikuwa ni mwanachuoni licha mapungufu aliyokuwa nayo, basi hatari yake ni kubwa zaidi. Wa rahimallahu Ibn Asakir haythu qala inna luhuma alulamai masmuma wa adatullahi fi hatqi astari muntakisihi muayyadan ma'luma faman atlaqa lisanahu lialimin ibtalahu Allahu qabla mautihi bimauti alqalb. Mwenyezi Mungu atamrehemu mwanachuoni mkubwa aitwa Ibn Asakir wakati aliposema, jueni na muzingatie, inna luhuma alulamai masmuma, kula nyama ya maiti ni hatari, lakini nyama ya maiti ambaye ni mwanachuoni baada ya kuwa utakula hulitu ina nasumu. Si Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani na Mtume akatufafanulia, ukimsengenya ndugu huyu Muislamu na ukimtaja kwa maovu na machafu unakula nyama ya maiti. Hii nyama ya maiti adi ya kawaida, lakini nyama Ya maiti. Kama mtu alikuwa ni mwanachuoni, ni shekhe yoyote yule, kwa madhhabu yoyote yale, basi nyama yake ina sumu. Basi yoyote atakayesubutu kutaja aibu na madhambi ya mwanachuoni aliyetangulia mbele za haki, basi huyo amekula nyama yenye sumu, atabakia na Mwenyezi Mungu atamuonda huyo mtu hapa hapa duniani kwanza kabla akhira, kwa sababu amegusa mahali ambapo hapaguswi. Ametaja mtu ambaye hatajwi, watu waliotumikia dini, watu waliojitolea umri wao na wakati wao katika khidma ya umma wa Kiislamu, kisha wasubutu kumtaja kwa maovu, basi Mwenyezi Mungu atakonda hapa hapa duniani kwanza kwa maradhi ya hatari, kwa sababu umemtaja wali min awliya illahi subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, katika mambo ambayo bado tumeondwa sisi katika zama zetu hizi, na ni tabia ambayo yaendelea sana, yani tuna ile tabia ya kukata moja kwa moja kwamba fulani huyu mtu wa peponi, fulani huyu ni mtu wa motoni. Yale ni makosa ambayo huku kwetu Swahilini tumezoea sana, lakini haifai, haifai kabisa kwa Muislamu yoyote kuhukumu huyu ni wa peponi, huyu ni wa motoni. Hiyo kazi hakuna mwingine yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mitume pia hawana daraja hii. Mtu afikie atakapofikia katika uchamungu wake, mashaallah, Mwenyezi Mungu atambariki. Au mtu afikie atakapofikia katika madhambi na maovu na machafu anayoyafanya tunayoyashuhudia, pamoja na hivyo huruhusiwi kumkatia ukasema yule ni wa motoni, yule wa peponi. Hiyo kazi ni ya Mungu peke yake. Bila hivyo itakuwa sisi nasi tumeingilia kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo hatuiwezi. Ni makosa. Mtume amesema, alhadith fi Riyadh as-Salihin fi 40 Nawawiya wa asluhu fi Muslim. Mtume amesema, wa inna ibn Adam, na hakika mwanadamu, la ya'malu bi'amali ahli janna, atafanya matendo ya watu wa peponi mpaka watu wote watamshuhudia yule ni wa peponi moja kwa moja. Fasbiq alayhi kitab, kitabu kikamtangulia, mwisho atafanya tendo moja tu la watu wa motoni, ataingia motoni. Mtume akasema, na mtamwona mwanadamu amefanya matendo ya watu wa motoni mpaka itakuwa baina yake na baina moto ni dhiraa peke yake, lakini fasbiq alayhi kitab, kitabu kitamtangulia, atafanya tendo moja tu la watu wa peponi, ataingia peponi. Innamal a'mal bil khawatim, matendo huzingatiwa mwisho. Kwa hikma hii ndiyo tukawa tukariri sana tuomba husnul khatima. Husnul khatima, mwisho mwema ni muhimu sana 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 kuomba mwisho mwema, kwa sababu ni hatari katika zama tunazoishi. Mwanamke muovu mchafu, alhadith fi al-Bukhari, mzinifu, yafanya biashara mbaya. Siku moja tu atoka katika biashara zake za madanguro, asikia kiu, akafika kwenye kisima, akachota maji akanywa. Ghafla mwanambu amekuja pale, naye yuonyesha ishara yasikia kiu, ametoa ulimi. Mwanamke akachukua kiatu chake akamchotea maji akampatia mbwa akanywa. Mwenyezi Mungu akamshukuru kwa kile kitendo, akamtia peponi na ufisadi wake wote aliofanya na ubaya na uchafu. Na hadithi kwenye Bukhari, mwanamke wa shekhe, mwanamke mcha Mungu, khams salawat, anayemtii mumewe, anayesimama usiku na ufunga, paka amemuudhi nyumbani, akamchukua akamfungia kwenye room mpaka yule paka akafa. Alipokufa mwanamke akaingia motoni. Wal hadithi sahih, qala alayhi salatu wasalam, lam tadaha takul min hashaish al-ard Walam tut'imaha, hakumwacha paka, hakumwacha yule paka akaenda akala katika vitu vya ardhi, na yeye hakumpa chakula mpaka paka kafa. Kwa kitendo kile kimoja tu akaingia motoni, pamoja na mema yote aliyofanya. Kwa hivyo sisi ni makosa, na Mwenyezi Mungu haridhiki kwa zile kauli za kumhukumu mtu moja kwa moja, ni makosa. Lakini tulivyofundishwa sisi na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallam, tukimwona mtu ni mwema ni mzuri, vipi, nahsabu khairan, maneno mazuri ya kusema ni haya, nahsabu khairan wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahadan. Inshallah tumtarajia mema mazuri, na Mwenyezi Mungu ndo ajua zaidi anayemhisabu, wala sisi hatumtakasi yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nahsabu khairan wallahu hasibu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio atakayemtawalia hukumu yake, lakini sisi dhahiri yake tumemwona inshallah amefaulu na ni katika watu wa kheri basi, lakini kukata inakuwa ni makosa. Watukufu wa Islam, kuna umuhimu sana wa kukithirisha dua katika mazingira yetu, na haswa dua waliotangulia mbele za haki. Wakirehemewa wale, na sisi ulimwenguni tupata faraja. Waliotangulia wema wakatuwekea dua maiti akifa, kuna ile inaitwa tatu, siku ya tatu, siku ile ile maiti hufanywa khitma. Baada hapo kuna siku ya tatu pia maiti dua. Baada hapo tena kuna siku ya 40 dua, dua za kuendelea. Haya ndio mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyataja kwenye Qur'ani, hayana ikhtilafu. Sisi tulikuwa tukiona wazee wetu, yani mzee kila siku lazima asome suratu Yasin. Akisoma suratu Yasin kwanza awarahamu wazazi wake, akimaliza tawarahamu wema waliotangulia, mashekhe na masharifu na mawali na ibadullah salihin na marafiki na ndugu. Basi huo ni uradi wa kila siku. Wakafanya mambo makubwa sana. Hawakusoma maskuli hivyo, hawakusoma madrasa, lakini baraka na kabuli waliokuwa nayo katika ardhi, mpaka hata watoto watembea na nyota na radhi zile za yule mzee, watoto, kwa sababu ya dua, kuwakumbuka waliotangulia mbele za haki, na Mwenyezi Mungu akawanyanyua watu kama. Na sisi mafanikio yetu kuyapata ni kuwakumbuka wazazi wetu. Nikimaliza aya tuikariri mara kwa mara hapa kuonesha dua na wema waliotangulia, wema waliotangulia kule makaburini, tukiwarahamu ndio sisi huku duniani tutafarajika. Yani huku watu wa duniani sisi tuwarehemewa kwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mema waliotangulia mbele ya kabri. Nabii Musa alayhi salam amefuatana na mwalimu wake Khidri, wakafika mahali wakaomba ugeni, wakaribishe wenyeji wakakataa. Mbele kidogo ukuta waanguka, mwalimu Khidri akaanza kutengeneza ukuta, kujenga, akawa ni fundi na Nabii Musa akawa ni kibarua wake. Nabii Musa akastaajabu, vipi, mbona wewe waenda kuwajengea hawa ukuta ambao wabomoka na hawa wamekataa kutufadhili sisi hapa? La ushita latakhadhta alayhi ajra, tusio hawakutufanyia ihsani hao, kwa nini wafanye ihsani na sisi tuchukue malipo kwa hii kazi tunayoifanya? Kwa kiswa kirefu, lakini mwisho Nabii Khidri akamjibu Musa akamwambia, wa amma aljidaru, ama huo ukuta ule uone, mimi si nilikwambia usiniulize maswali? Na mbona ile swali umeniuliza, nilikwambia usubiri nitakueleza, lakini maadamu umeshindwa basi mimi na wewe hapa ni mwisho. Lakini sikiliza nikutafsiri ilmu katika Quran Suratul Kahfi. Wa amma aljidaru, ama ukuta huo nao, fakana, ulikuwa ukuta huo lighulamaini, ni wa mayatima wawili, lighulamaini yatimaini, vijana wawili mayatima. Wakana tahtahu kanzun lahuma, na ulikuwa katika ukuta huo ulikuanguka kwa sababu chini yake na ndani ya ukuta huo kulikuwa kuna mali imefichwa, mali nyingi imefichwa, imewekwa hapa ndani, imehifadhiwa. Kwa nini? Ukuta ulikuwa waanguka, umefichwa mali. Aya sema wakana abuhuma salihan, kwa sababu kuu ya msingi ya haya yote, baba yao alikuwa mwema, babu alikuwa mwema, na akawa akikithisha dua, rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaupenda ule wema wa yule baba na uchamungu wake, akakinusuru paka kizazi chake kitakachokuja. Wanazuoni fasiri kwamba yule babu Hata alikuwa si baba, ni babu, tena babu wa saba amekufa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake akataka kizazi chake chote kiishi katika maisha ya dunia, maisha ya kunjufu, maisha ya furaha, ya raha, maisha ya amani, maisha mazuri. Akamtuma nabii, tena si nabii wa kawaida, ulul azmi minar rusul, aje kujenga ukuta, kwa sababu watoto bado ni wachanga wadogo, mayatima, ili watakapokuwa wakubwa wawe watanufaika na kufaidika kwa mali ile iliyowekwa pale. Na sababu ya yote haya mzunguko si lingine, wakana abuhuma swalihan, baba yao alikuwa ni mtu mwema, mtu mwenye kukithirisha sana dua. Mwenyezi Mungu akakinusuru mpaka kizazi chake kio kitaishi katika maisha ya dunia hii tunaoipigania, ya dunia hii tunaoikimbilia, ya dunia hii tunaoana. Basi Mwenyezi Mungu akinusuru kile kizazi kio kitaishi katika maisha bila kuomba, bila ombaomba, na maisha mazuri ya kutamaniwa kwa wema na mazuri na kheri na dua walizokuwa wakifanya wazazi wema waliotangulia mbele za haki. Qultu ma samitum wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin wastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah ala ni'ami minhu tatra nahmaduhu sirran wa jahra wa bil ghudwi wal aswal wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu ila yawmiddin wa ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi aidan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Thumma alamu rahimakumullah anna Allah ta'ala kad amarakum bi amrin bada fi binafsi wa thanna bi malaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minun faqala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Warada Allahumma anil khalifati al-awwal bitahqiq dhu asrin ariq amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq. وارض اللهم عن الإمام الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب. وارض اللهم عن ذي نورين والبرهان جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان. وارض اللهم عن ليث بني غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن سبطي نبيك محمد أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. وارض اللهم عن أمهما فاطمة الزهراء البتول. وارض اللهم عن أمير حمزة العباس. وارض اللهم عن بقية صحابة رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. وأقم الصلاة.